Hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika Dira ya Mchana. Utakuwa nami Elizabeth Mramba. Tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli wameshiriki ibada ya Jumatano ya Majivu katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Katika ibada hiyo, paroko Padri Dr. Alista Makubi amewahimiza waumini wa Kikristo kufunga na kutenda matendo mema katika kipindi chote cha Kwaresma. Waumini wa Kikristo kote duniani huadhimisha siku ya Jumatano ya Majivu kwa kushiriki katika ibada ya kupakwa majivu katika paji la uso kama ishara ya unyenyekevu na kutekeleza amri ya kanisa hilo kwa kufunga siku 40. Ibada ya majivu hufanyika kote duniani katika kujiweka tayari kuadhimisha ibada ya maombi kabla ya sikukuu ya Pasaka ambayo huashiria mateso na ufufuko wa Mwokozi Yesu Kristo. Leo waumini wa Kikristo kote duniani wameanza mfungo mtakatifu wa siku 40 ambao umeanza kwa ibada ya Jumatano ya Majivu. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema mikoa ya Arusha na Manyara ina ongezeko la wimbi la unyanyasaji wa wanawake na watoto kutokana na baadhi ya jamii kutumia mila ambazo zimepitwa na wakati. Mpanju ametoa kauli hiyo wakati wa mafunzo kwa viongozi wa mila na viongozi wa dini kutoka katika wilaya tano na kusema tatizo hilo linatakiwa kufanyiwa kazi. Mwandishi wetu Sitela Kongola ametuandalia ripoti ifuatayo.
Masuala ya unyanyasaji wa wanawake na watoto yamekuwa yakitafutiwa majawabu kila uchao, na swala la elimu kukosekana linatajwa na viongozi wa mila.
Malaigwana ni tuna uwezo wa kuitisha mikutano mikubwa ya jamii kutumia nafasi zetu hizo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaitisha mikutano mikubwa kuwaelimisha watu wa jinsia zote.
Msichana sana sana kwetu sisi wa Masai wanaolewa kabla, alafu anaolewa akiwa mdogo.
Viongozi wa dini nao wakawa na neno.
Mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kumfanyia mwanamke ukatili, na mtu aliyo na elimu vizuri hawezi kumfanyia ukatili mwanamke.
Ya mamlaka ya Mungu, hao wenye kuwa namna hiyo kwa kweli tumekuwa tukiwaeleza na wanakuwa na utambuzi. Ama yule ambaye bado pengine bado kidogo itikadi ya kidini haijaingia kwake, bado zile mila, tunaendelea kuzungumza nao, lakini wapo alhamdulillah wanaotusikiliza.
Serikali inasema swala la unyanyasaji wa wanawake na watoto linatakiwa kupatiwa mwarobaini.
Jamii na wakina baba sote kutambua hilo na kushirikiana nao. Mwanamke akielimishwa akasimama kwa nafasi yake na asifanyie vitendo vya ukatili, anatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii na taifa. Lakini ni kadhalika wanawake kuhakikisha na wao pia kwenye baadhi ya maeneo ama kwenye baadhi ya matukio unakuta na wao wanakuwa na tabia ambayo sio nzuri kwa akina baba.
Ndugu zangu wakina mama pamoja na jamii kwa ujumla, ni kwamba tuache tabia za usiri, kwa sababu tabia za usiri ndio zinapelekea haya matukio kuongezeka.
Kwa upande wa sheria unataja mmomonyoko wa maadili kuwa kikwazo.
Mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili hata mke anao, hata binti anao, kwa maana ya kwamba waliokuwa wanaelezea kwa kwamba hata mavazi tunayovaa ni shida. Na unaposema kwamba una uhuru wa kwenda kufanya kazi, pia uangalie haki yako kama mke au haki ya mume juu yako.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Halmashauri ya Kigoma mkoani Kigoma imepunguza udumavu kutoka asilimia 48.6 hadi 42.3 katika kipindi cha miaka 4 kutokana na kuongezeka kwa uelewa wa namna bora ya mpangilio wa vyakula katika baadhi ya familia. Hayo yamebainishwa na mratibu wa mradi wa Mtoto Mwerevu wa asasi ya Ima World Health Zidieli Mzirai wakati wa kikao cha kutathmini mikakati endelevu ya kusaidia kumaliza tatizo la udumavu katika halmashauri hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Kigoma Simon Anga akiitaka kamati ya lishe ya halmashauri ya Kigoma kutekeleza mkataba wa lishe kwa vitendo ili kupunguza magonjwa yatokanayo na ukosefu wa lishe wilayani humo.
Taifa Lishe Tanzania wa mwaka 2000 udumavu kwa mkoa wa Kigoma ni asilimia 48.6, lakini mpaka kufikia mwaka 2018, miaka miwili kabla ya kumaliza mradi, tayari tulikuwa tumeshapunguza udumavu kwa asilimia 6.3, kwa maana ya kutoka asilimia 48.6 mpaka asilimia 42.3.
Uelewa wa walezi na wazazi umeongezeka kwa 100% hasa katika masuala ya ulipizaji wa watoto.
Sina sauti hapo kwenye nani,
Pia nisisitize kuwa kwa kuwa kipindi cha shirika la HIMA kufanya kazi katika halmashauri kimefikia mwisho, majukumu ya utekelezaji wa afua za lishe ni wajibu wetu sisi kama halmashauri.
kwenye TV.
Kwa hiyo tujipange ili kuendelea kupambana na udumavu wa watoto wa umri chini ya miaka 5.
Nafikiri yenyewe TV itaisha
Huduma za kijamii zimekuwa zikitolewa, kaya zimekuwa zikifundishwa afua mbalimbali za lishe, lakini pia tumekuwa na mafunzo kwa wazazi wa watoto wenye utapiamlo, jiko darasa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wazazi namna ya maandalizi ya chakula kwa ajili ya watoto wao, hususan watoto wa chini ya miaka 5.
TV sijaletewa. Waniletea angalau nipitie. Naam, tukiachana na ripoti hiyo, katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu nchini TSC Winfrida Rutahindwa amewataka maofisa ajira na nidhamu ya walimu nchini kutopa kuwachukulia hatua zikiwemo za kinidhamu wake na waume wa viongozi wa wilaya, mikoa na taifa walioko chini yao.
Kwa
Rutahindwa ametoa wito huo jijini Mwanza katika kikao kazi cha maofisa wa tume hiyo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kufuatia kuwepo kwa baadhi ya maofisa wa tume wanaoshindwa kuwachukulia hatua za kinidhamu wake na waume wa viongozi wanaoshindwa kutimiza majukumu yao.
Kwa hiyo naomba mheshimu kazi mlizopewa. Fanyeni kazi. Heshimu wale mliowakuta. Kama wana matatizo tunajua, na tungekuwa tumeshaondoa kama wangekuwa na matatizo. Na mnapozungumzia na walimu, mnapokuwa mnaongea na walimu, msiogope wake wa viongozi. Mimi nategemea mke au mume wa kiongozi awe ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye hiyo shule kwa heshima ya yule kiongozi mwenzake. Kwa mfano kama yeye ni mke wa OCD au ni mke wa DC au ni mke wa mkurugenzi, anatakiwa na heshima na afanye kazi vizuri sana kwa heshima ya mume wake. Si anakuja yeye anakaa anafuma, unasema ah, unamwogopa mke wa bosi, anakuwa anamwaibisha, mtimue.
Kwa upande wao, baadhi ya maofisa wa Tume ya Utumishi wa Walimu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wameahidi kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia weledi ili kuongeza ufanisi.
Ni kuboresha utendaji kazi.
Tunaposisitiza swala la maadili ni sehemu ya muhimu sana. Sisi kama watumishi na watendaji katika ofisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu tunasimamia nidhamu kwa upande wa walimu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nidhamu.
Hata mwalimu akifanya kosa unakuwa kweli na nguvu za kumchukulia hatua kwa sababu wewe ni mwananidhamu mojawapo.
Tume ya Utumishi wa Walimu ilianzishwa mwaka 2016 ambapo tangu wakati huo walimu 11,581 wameajiriwa, walimu 11,774 wamethibitishwa kazini, walimu 85,799 wamepandishwa vyeo huku walimu 19,450 wakiandikiwa vibali vya kustaafu. TAMISEMI Josephat Kandege ameagiza kukamatwa kwa wazazi wote ambao wamekaidi kuwapeleka watoto waliochaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari nchini. Kandege ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Ripoti kamili na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege amesema watoto wote waliochaguliwa wanapaswa kupelekwa shule, hususan wakati huu ambapo serikali inatoa elimu bure na kwamba yeyote atakayekaidi atachukuliwa hatua za kisheria.
Waheshimiwa ma-DC wote, wakurugenzi wote wahakikishe wale watoto wote ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaposema elimu bure anahangaika fedha inaenda, alafu yeye anayepelekewa bure hataki kupokea. Ni sawa na ambavyo tuseme mgonjwa anaumwa, unampelekea uji alafu anasema hataki kunywa, unamnywesha kwa kumlazimisha kwa sababu unataka aishi. Ukisema unampenda ukasema asinywe uji kwa sababu analalamika, utakuwa humpendi, utakuwa unamwambia unampenda lakini unamdhihaki.
Kwa upande wake, afisa elimu wilaya Ilemela Emmanuel Malima ameeleza kuwa idadi ya watoto waliopelekwa shule inaridhisha na kuwataka wazazi ambao bado hawajapeleka watoto wao Watekeleze wajibu wao mara moja.
Mheshimiwa Waziri pale ameonyesha ama amesisitiza umuhimu wa wazazi kuchukua nafasi yao ya kuhakikisha watoto wanaenda shule, na pale ambapo tutaona kwamba kuna utoro wowote unatokea, tulishawaagiza maafisa elimu kata kupitia kwa kamati zao za maendeleo za kata kwamba mzazi atatafutwa kokote alipo, atakamatwa na sheria itachukua mkondo wake.
Aidha, naibu waziri Kandege ameipongeza halmashauri ya Ilemela na kutoa tathmini juu ya namna walivyotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwanza nimefarijika kwa mwitikio wao kuhusiana na swala zima la maendeleo, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa halmashauri yao kuanzia kwa mkurugenzi, lakini pia na ushirikiano ambao Mheshimiwa DC amesema wakishalielewa jambo la kuhusiana na maendeleo wanashiriki. Mwito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Ilemela waendelee kujitoa katika swala zima la maendeleo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ilemela John Wanga amesema jukumu lao kubwa ni kuhakikisha miradi mbalimbali ya maendeleo inatekelezwa kwa wakati ili kutatua kero za wananchi.
Kwanza kabisa tunachukua fursa hii sisi halmashauri ya manispaa ya Ilemela kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Josephat Kandege kwa kufika katika halmashauri yetu kufanya ziara ya kazi na ameweza kujionea shughuli za maendeleo tunazozifanya. Na pili, tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa ushirikiano mkubwa anaotupa katika kufuatilia shughuli za maendeleo kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake.
Miradi ambayo naibu waziri Kandege ameikagua ni pamoja na mradi wa kimkakati wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi na malori, mradi wa ufyatuaji wa matofali, ujenzi wa mabweni, vyumba vya madarasa na bwalo katika shule ya sekondari ya Buswelu, barabara ya Buswelu kwenda Kiseke, mradi wa ujasiriamali wa kikundi cha Amani, mradi wa barabara ya Mwaloni Kirumba na mradi wa mzani wa mazao ya samaki katika mwalo wa Kirumba. Regina Ndesika, TBC.
Serikali imesema itafuta wakandarasi wa miradi ya maji yenye makandokando, hali inayosababisha kuchelewesha kukamilika kwa miradi hiyo na kuwa na gharama kubwa kuliko thamani halisi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe alipofika kukagua mradi wa maji Malangali Hanjawanu na kubaini mradi huo kukadiriwa kutumia shilingi bilioni 12, fedha ambayo ni kubwa ukilinganisha na thamani halisi iliyopo. Tupate taarifa hiyo ya mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo wakazi wake wanakabiliwa na changamoto upatikanaji wa maji safi na salama.
Maji ni kubwa, tunachota maji ya visima, maji machafu tunapata taifa. Sasa tukipata maji hayo tutafurahi zaidi. Chota visimani humu maji yaliyotuama na ng'ombe zinakunywa na sisi tunachota humo humo. Basi Mungu anatusaidia.
Athari unazopata kwa mfano utaumwa kwa mfano typhoid, utaumwa nani vichocho, matumbo kuhara, kwa sababu yale maji kwa yana vidudu. Kwa sababu yani ule utaalamu kwamba tufanyeje, kwa mfanye nini, kwamba hatuelewi. Na wengine ni wazee, kwa hiyo wanachota tu maana maji haya.
Wilayani Wanging'ombe changamoto hiyo imedumu kwa muda mrefu licha ya kuwepo kwa miradi mikubwa ya maji.
Ukanda huu ni ukanda wa chini kule kaskazini mashariki mwa wilaya yetu, ambako kimsingi ndio kwenye changamoto kubwa zaidi ya maji, kwa sababu vyanzo vingi viko upande wa huku juu kusini na magharibi.
Wanging'ombe bado tunategemea huu mradi wa Mbukwa ambao ulijengwa mwaka 1974, una zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo mradi huu ni chakavu na maji yanayopatikana ni chini ya asilimia 30. Kwa hiyo kwa kweli kuna tatizo kubwa la maji.
Dhamira ya serikali ni kumtoa mama ndoo kichwani. Mradi wa Malangali Hanjawanu unaokadiriwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 12 ni miongoni mwa miradi inayotarajiwa kuwa mkombozi wa vijiji zaidi ya 10 wilayani Wanging'ombe.
Wilaya inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji mitatu iliyoanza mwaka wa fedha 2018/19. Moja ni mradi wa maji mtiririko wa Igando Kijombe kwa gharama ya shilingi bilioni 12 milioni 437 laki 4 7,360.
Mradi huo umeelezwa kukosewa kwa ujenzi wa miundombinu yake na kumlazimu Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kufika eneo la mradi.
Sababu sasa hivi hata mkitupa haina faida, maji yanapita, maji haingii kule. Si umeona mwenyewe? Yeah.
Agizo likatolewa.
Tutakulipa, lakini tutapima, tutaangalia value for money. La kwanza. La pili, mkataba wako unaisha kisheria April, huongezewi tena mkataba.
Na ikiwezekana tunataka kazi hii tuichukue sisi kesho, tulete watu wafanye kazi, wananchi wapate maji.
Na kisha akatoa msimamo wa serikali kwa wakandarasi wa miradi ya maji.
Miradi huu tunaochukua Makambako tutachukua, na tukichukua sisi kunako miezi mitatu tunawakabidhi mradi. Mradi wa Makete ulikuwa ni bilioni 5.9, tunaujenga kwa bilioni 2.2. Ludewa kuna miradi tumefuta, tunachukua tunaijenga. Kwa hivyo niombe tu wananchi, miradi yote yenye shida shida, yenye makando kando, tunawafuta wakandarasi, tunachukua wenyewe, tunawatekelezea wananchi na tunawapa huduma wananchi.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Asante sana Tatu Abdalla kwa ripoti hiyo kutoka huko Njombe ambayo inahitimisha habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kutoka mataifa mbalimbali.